E bwana, kama kawa tuko na surprise kibao, sisi hatuishiwi. Surprise wiwi wiwi, Mr Champagne bado niko.
Oui, oui. Niko hapa. Bado niko.
Unajua anaitwa nani? Nakwambia hii ni ya kimataifa kutoka Burundi, Bujumbura. Kwanza murakomeye, mko poa? Sema nao, sema nao, sema nao.
Oui. Batoto ya Burundi, niko Tanzania.
Tanzania.
Hapa ni TBC, hakuna mchezo. Oui. Nadhani gari kama hii mshaifahamu. Mnaona gisi iko. Oui. Hii nazoea mara mingi nikikala gari ya hivi nazionea ku television. Unaona watu kwa hapa samo ya Simba wanaigusa. Chui inakuya wanaigusa. Oui. Na mimi leo tunataka enda kule kwa Simba kule. Bado niko tu kwa nguvu za Mungu, niko tu bora uzima, niko tu. Ambia wale walituwaziaka, bila wao sisi hatutaweza kitu, waje waone tunavyoendelea. Bila wao sisi tuko. Niko tu.
E bwana, dansi la bongo kama kawa, karibu sana. Mimi naitwa Golden Journalist ya Solo Sankara, sura ya TV, sauti ya redio. Ukiniona jua umeona burudani, ukiniona jua umeona mziki mzuri kutoka nyumbani Tanzania na ule unaofanya vizuri kutoka kona zote za bara la Afrika. Leo kama unavyoona chuma ishawaka. Safari hii tunaenda mbali, tunavuka mipaka, ni ya kimataifa. Tunaenda Burundi. Wanangu wa Burundi, murakomeye, bite, safi, mko poa? Hii ni kutoka Tanzania na Burundi, korabo moja kali sana. Leo na masurprise kibao sana, lakini kubwa ni msanii mkubwa anayepatikana Burundi. Namfahamu Mr. Champagne wewe. Leo tuko naye na tunatamba naye, tunasafiri naye na tunaenjoy naye na tunakwenda pia tutakuwa naye. Twende tuone. E bwana, safari yetu tulisema tunaelekea Bujumbura Burundi, lakini Burundi ndani ya Tanzania. Raha ni kwamba nilikuambia kuna surprise kubwa ya Mr. Champagne, moja kati ya wasanii bora kabisa kutoka Burundi. Amefanya vitu vingi, lakini kubwa ambalo limenifanya mpaka naongea naye ni show yake ya Niko 2 Concert ambayo alifanya kwenye arena. Bwana, mambo vipi kwanza?
Mambo poa sana.
Uko vizuri?
Ko poa sana.
Papa Kajala.
Oui.
Karibu tena, karibu tena na tena. Karibu Tanzania, karibu TBC2.
Asante sana. Tanzania naipenda sana, TBC2 naipenda sana. Tanzania joto mingi, hiyo joto mimi napendaga.
Yeah.
Kwa hii joto ikipiga hivi inakuwa inaleta, inafanya mwili yangu inakuwa laini. Yeah.
Mr. Champagne, tumeshazungumza mengi sana kuhusiana na game yako, lakini nikupongeze kwa kufanya concert ya Niko 2.
Asante sana, asante kabisa.
Watu wataona concert ya Niko 2, lakini pia kujaza kule na idea nzima ya concert ilitoka wapi?
Kwanza miaka ambayo niishafanya kwenye game la muziki wa Burundi, ilitakiwa pia nifanye kitu kikubwa ambacho itabakia kama historia.
Yeah.
Na idea ya kwanza kwanza kufanya concert pale ni mtu alini propose akaniambia, Mr. Champagne, kwa nini usipige arena?
Yeah, okay.
Sawa? Mtu ambaye alinipropose ni pastor, mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu ndo aliniambiaga, akaniambia kuna kitu Mungu anataka fanya ajili yako. We unalilia kwenda sana Ulaya, lakini Mungu hajataka uende Ulaya. Mungu anataka ufanye kwanza historia kubwa. Basi nikasubiri ile historia niambiliwe ni historia gani. Siku za kufuata wakaniambia piga arena. Nikaangalia ile arena ndugu yangu, hiyo noma sana. Wasanii wengi kuwa wanaogopa sana kupiga ile arena. Lakini mimi nikasema basi Mungu ameongea, gisi Mungu amesema napiga.
Sasa kwa hiyo ushauri kutoka kwa pasta, mtu wa Mungu kabisa aliyoteshwa.
Mtu wa Mungu ndo alionyeshwa, anasema Mungu anamuongoza Mr. Champagne apige arena.
Bwana, ulifanya show kwa mafanikio makubwa sana. Kwa haraka haraka, niliona ma PDG, watu wenye fedha nyingi, inaonyesha walikuwepo kwenye concert yako. Hawa watu uliwatoa wapi? Wote ni wa Burundi wale?
Kuna wa Burundi na kuna wengi walitokea nje. Kuna wenye walitokea Amerika kama Buja Boy alitokea Amerika.
Buja Boy.
Buja Boy alitokea Amerika. Kuna Boss Pasia Musaka BNPP, ule ndo anasaidia sana mayatima.
Anapenda sana kusaidia mayatima, anasupport mayatima sana. Ule ametokea Kinshasa.
Okay.
Kuna Salolo the Boss, Salolo. Yeye sasa ule Salolo ndo aliyewekeza pesa kabisa, alitia pesa nyingi sana kwa kunisupport ili concert ifanyikiwe iwe gisi ilikuwa hivyo. Yeah. Pia kuna wengi, kuna wadeposte walitokea nje, kuna Mubembe alitokea London. Wako wengi, nikisema nianze wataja hapa tutajikuta kipindi tumeimaliza kwa kutaja majina ya watu, lakini walikuja wengi kutokea nje ya.
Hiyo kuja tu kwa hao ma PDG, wewe ilikupa picha gani na ulijisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana. Nimejisikia vizuri sana. Kuna ndugu yangu pia ni mwimbaji anaitwa Robert Kagamba, alitokea na yeye alitokea ndo Amerika. Yeye anaimbaga miziki ya Mungu. Tumefanya hata collab, nyimbo yetu imeeneza 1 million. Amekuja na yeye pia kutokea Amerika, alikuwa hapo. Kwangu mimi imenipatia picha kubwa sana kwamba na mimi nimefika fasi fulani ambapo kuna watu wako tayari kunisapoti kwa njia yoyote hiyo.
Sasa kikubwa ambacho kilinifanya nimtafute Mr. Champagne na kuomba kuongea naye tena baada ya concert ni kwamba mshikaji anatupa somo wanamuziki wa dance, hata wanamuziki ambao wa muziki mingine inayofanyika nchini Tanzania, kwamba tunaweza kujitoa wewe kama one man army, yani jeshi la mtu mmoja, ukafanya concert kubwa. Na uzuri mchizi hakutumia nguvu nyingi kuwashawishi watu kwa sababu ni mtu wa watu. Kwa hiyo na wewe badilisha basi, kama kuna sehemu ambayo unahisi unafanya music au unafanya kitu chochote, ishi na watu vizuri. Watu watoke Amerika waje kusupport, watu watoke nchi sehemu nyingine waje Abidjan ya kutoka mtu.
Abidjan kwa kutoka mtu palitokea Goma.
Kwa nini?
Abidjan nadhani show ya kufuata ya mwaka kesho. Lazima najua kutatoka wengine Abidjan, lakini kama kisi uliniambia wewe mwenyewe Champagne, umenishauri unajua. Umeniambia Champagne hiyo inatakiwa kila mwaka ukuwe nafanya show ya hivyo.
Kweli.
Sasa najua mwaka kesho show tukatafanya ya hivyo, lazima kutatoka watu wengine Abidjan.
Sasa mimi nataka nizungumze na wewe kuhusiana na wasanii wetu wakubwa, kwa sababu na wewe ushakuwa msanii mkubwa. Umefika level ambazo unaweza kufanya collab na Bella, unaweza kufanya collab na mtu yeyote yule. Ulikuwa unawauliza watu kwamba nani awepo kwenye concert yangu kama mgeni? Nani alifanikiwa kuwepo kati ya wale watu ambao ulikuwa unataka kuwaalika?
Yeah, okay, nilikuwa kwa sasa kiukweli nilikuwa napendelea Kajala kuwe. Sababu unacheka. Nilikuwa napendelea Kajala kuwe, pia nilikuwa napendelea Christian Bella kuwe. Sasa kwa Kajala kulitokea uziwizi fulani kwamba show yangu hiyo hiyo muda ambao nilikuwa naandaa show, Kajala naye alikuwa nani? Alikuwa Zanzibar.
Okay.
Alikuwa Zanzibar. Ikamchukua muda fulani, ikamchukua na fulani akupata hiyo nafasi ya kujitokeza. Christian Bella ilitakiwa pia naye awepo.
Awepo.
Lakini Christian Bella sasa hiyo Saturday na ndio nasemaga tu ile siku ya sita.
Jumamosi.
Saturday na Jumamosi alikuwa na show kubwa, alikuwa na show mbili.
Jumamosi. Ndio hiyo hiyo.
Sasa na kusema kupata ndege sasa ya hiyo ile siku ya saba ikakuwa kwetu ikakuwa changamoto kubwa sana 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 ya.
Pole sana. Sasa kwa kumkosa Kajala kwenye show. Hiyo pole.
Asante kwa kunipa pole.
Shemeki yangu.
Shemea.
Sasa moja kwa moja niseme tu kwamba huyu bwana tumezungumza mambo mengi sana. Na kama unavyojua dance la bongo kokote tuliko sisi ni kazi na dawa. Bwana, rumba fulani hivi, twende kwenye rumba kidogo, tupitishe huko, alafu baadaye tufanye fujo zetu.
Okay. Aliniacha mwenzenu na kizunguzungu. Aliniacha mwenzenu na kizunguzungu. Oya, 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 oya. Oya, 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 oya. Haya mapenzi, mapenzi, mapenzi. Haya mapenzi, mapenzi, mapenzi. Mwenzenu silali nakosa usingizi. Mungu aliumba usiku ili tupumuzike. Mwenzenu kila siku mawazo pia upweke. Chérie, bébé, souviens-toi de notre amour à l'école. Hey, aliniacha mwenzenu na kizunguzungu.
Aliniacha mwenzenu na kizunguzungu. Oya, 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 oya. Hey!
Wiwi wiwi Mr.
Wiwi. Wiwi.
Champagne moja kwa moja. Tumekwambia leo ni korabo. Tunafanya Burundi na Tanzania na tuko kwenye chuma, yani ni safari yetu. Sasa utakuwa unachagua wewe wapi tunakuwa tumefika Burundi, wapi tuko Tanzania, sisi tunapiga huku na huku. Raha ya dansi la bongo bwana, tunafanya vizuri, sio Tanzania tu, mpaka nje ya mipaka ya Tanzania. Ndio maana tunasema kilicho bora cha Kiafrika utakipata hapa. Tunakumbushana mambo mengi, mambo ya kizalendo kama Mtanzania ambao unapenda nchi yako. Nataka tusikie namna ambavyo umejiandaa, kwa sababu mwaka huu mwezi wa 11 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwakani kuna uchaguzi mkubwa. Kwa hiyo shime, jiandae kuchagua kiongozi unayemtaka, kiongozi bora. Sasa moja kwa moja mimi nataka nikwambie vipi kwanza maisha ya Tanzania, hasa swala la amani, wewe ukiwa Burundi au ukiwa Tanzania unalionaje na unataka kulizungumziaje?
Nchi nzuri, alafu kuna magorofa mazuri. Alafu Tanzania kuna wanawake wazuri sana, badada ya Tanzania mimi nawapenda sana. Badada ya Tanzania, East Africa nzima. Fasi ya kwanza kuna wadada warembo ni Tanzania. Fasi ya kwanza kuna badada ambao wanajua kuwashika wanaume, wana mapenzi mazuri wa Tanzania. Fasi ya kwanza kuna wanawake ambao wako kabisa, wako na mwili nzuri nzuri kabisa, wako na shepu wadada wa Kitanzania.
Shepu.
Sasa mimi napenda kisi wanavyoongea, wako na adabu, wako na heshima. Unamsikia ukiongea naye unasikia kwambia karibu tena. Yaani wadada wa Tanzania sijui niseme haya. Wiwi.
Bwana, hiyo ndo Tanzania. Tanzania sisi tuna kila kitu, na uzuri ni kwamba tunavyozungumzia Tanzania ni moja kati ya sehemu ambayo sisi tuna feel proud kwa sababu ya uongozi. Sisi tuko chini ya Mama Samia na serikali yake. Hebu neno kidogo kwa mama yetu, Mama Kizimkazi.
Mama yetu, ongera sana kwa mama yetu, ongera sana kwa mama yetu. Mama yetu kwanza mpole. Alafu mama anapenda raia wake. Mama ni mama kwanza yeye mwenyewe kwanza ni mtu ambaye anatoa shauri. Unaelewa? Pisa anasupport wasanii, anasupport, anapenda raia wake. Alafu mimi sijui niseme haya, Mungu tu ambariki, amuongezee siku nyingi sana za kuishi hapa chini ya jua. Yes.
Bwana, hizo ni dua kutoka kwa Mr. Champagne. Mimi niseme nini kama sio kuongeza kidogo nikasema na mimi kwamba mama, unachokifanya watu wanayaona, hata ambao sio wa Tanzania na sisi wa Tanzania tuna appreciate. Tunarudi tena kwenye muziki wetu. Unajua muziki wetu umetokea, mama ametusupport sana na ametusupport kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hata wasanii akienda nje anawachukua anaenda nao. Yaani hicho kitendo cha kuwachukua wasanii wetu, hata kama sio wote walikuwa wa kuimba, wasanii wa movie na nini, wote anawachukua kwenda nao kujifunza kule. Wewe unakizungumziaje? Yaani rais anaenda sehemu anachukua na wanamuziki, anachukua na watu wa kuigiza, anachukua na masuperstar anaenda nao.
Hiyo ni hatua kubwa sana, ni hatua ambayo nadhani kila nchi ambapo kuko wasanii, kila msanii wowote wa nchi yoyote anaweza akapenda apate hiyo bahati. Sasa ni bahati kubwa sana ambayo wasanii wa Tanzania mko nayo kuona kwamba rais akisafiri, mama ambapo anaenda pamoja na nyinyi. Hongera sana kwa mama. Hongera sana. Yaani ni kitu kikubwa sana. Sijui niseme haya, sijui niongee nini. Mama sifa zimrudilie.
Bwana, sifa nyingi zirudi kwa mama, kwa sababu mama anajua anachokifanya na anacheza karata zake vizuri. Na Mr. Champagne bwana, huyu ni Mrundi kutoka pale Burundi, anafanya vizuri sana kule kama nilivyokuambia toka mwanzo. Ni mtu ambaye amezunguka nchi nyingi, hawezi kuwa hafahamu atmosphere ya dunia, hii atmosphere ya politics za dunia. Lakini kasema Tanzania tumepata rais mwema, rais ambaye anatupenda. Na sisi sasa wasanii, nizungumze na wewe ambaye unanitazama afu unaimba, hasa muziki wa Kiafrika, hasa muziki wa nyumbani. Bwana, kama mama anavyotusupport na wewe msupport. Fanya kitu ili tuone. Imba vizuri basi, toa ngoma kali, hata anavyoenda kukuuza huko nje basi auze bidhaa safi, uwe mali safi, uvutie watu wengine ili hata juhudi zake zizae matunda. Naam, tumefika eneo la tukio kama mbugani vile. Naam. Champagne. Njoo bwana, tumefika.
Tumefika eh?
Papa kaja.
Oui.
Sasa bwana nashuka.
Badada tushuke.
Sasa ulisema Tanzania kuna wadada wazuri sana.
Yes.
Ulitaka kusikia sauti zao kidogo. Hebu tushuke kidogo. Fanya basi kama gentleman, eh?
Kidogo. Pole pole mama.
Tena.
Wako wawili hawa.
Wako wawili kama Kajala hivi.
Sawa.
Oh.
Mimi ngoja nisogee kwa katikati sasa. Alafu tusogee na wewe hapa tuzungumze nao kidogo. Bwana, moja kati ya kitu ambacho Champagne amekizungumza ni swala zima la urembo kwa mabinti wa Kitanzania.
Yeah.
Hebu msifie kidogo huyu mtoto.
Yeah. Kwanza ana shape nzuri.
Mbona umeanza kwenye shape?
Si unajua tena. Iko na shape nzuri. Macho mazuri. Midomo mzuri. Wewe. Alex anatengeneza
Bwana, unajisikiaje sasa hapo kwamba sasa tumeshaenda kimataifa?
Anafurahi.
Rafiki yangu kabisa, rafiki yangu kabisa wewe anaitwa Peace.
ni mzuri sana.
Peace, hebu jitambulishe basi kidogo wana dance la bongo na wenyewe wakufahamu.
Peace.
Mi naitwa Peace Augustine, ni Mtanzania, mwanamke Mtanzania ambaye nimepata bahati leo ya kusifiwa na mwanamuziki maarufu sana from Burundi, all the way from Burundi. Kwa leo sijui kana nalala.
Wewe? Ah, sogea na wewe.
Karibu.
Nimekwambia na package ya kutosha.
Yeah.
Mwingine huyu hapa rafiki yangu mwingine. Jitambulishe basi, mimi nataka Momo ujitambulishe mwenyewe.
Oh yeah, naitwa Momo all the way from Tanzania.
Tanzania.
Oh yeah.
Momo.
Sasa mimi nataka ufanye kitu hapa hapa. Ana dimples. Kwa hiyo kule umeona hips huku dimples.
Unajua kawaida Mungu anafahamu mambo yake. Anaweza kupatia huyu hiki na akampatia huyu hiki. Kila mtu na chake. Unaelewa eh? Tunaona hapo nishapenda eh? Ishanivutia. Wewe.
Bwana, hiyo ni Tanzania na raha. Tunazungumza masuala mengi tunavyozungumza muziki wa Kitanzania, lakini pia lazima tuzungumze pia utamaduni wetu. Unajua tamaduni zinatofautiana, lakini tukiziweka pamoja ni utamaduni wa Kiafrika. Sasa Afrika kuna miziki, Afrika kuna kila kitu, na wewe umeshazunguka sehemu nyingi sana za Kiafrika. Tuzungumzie tu game sasa ya nyumbani pale Burundi. Huku Tanzania Bongo Flava wanafanya vizuri sana. Ukiachana Bongo Flava kuna muziki unaita Singeli, kuna miziki mingi sana. Pale Burundi, nyi miziki gani ambayo inafanya vizuri na aina zenu za muziki mnazihitaji, muziki ambao unaongoza na unaofuatia ni upi? Na pia dance liko vizuri kama mnavyoona Christian Bella Obama, kuna Pacho Mwamba Tajiri, kuna Nyosha El Sadat, kuna Kalala Junior, kuna Charles Baba Kingunge, kwako wengi na mabendi ndio hivyo Twanga, Tukuyu, Town Classic, Msondo wale wazee wa zamani wapo bado wanakamua. Kwa hiyo kwenu vipi, hali ikoje na muziki wenu? Yani nataka nijue kule muziki unaofanya vizuri ni upi na wanaofanya vizuri ni wapi?
Okay, Burundi tuna kama kawaida, kama kisi mnasema bongo unagusia gusia, na sisi ni hivyo hivyo. Unajua Afrika nyimbo zetu kuwa zinazunguka fasi moja. Ukifuatilia nyimbo za Kitanzania, nyimbo za Kikongo, ukifuatilia nyimbo za Kinigeria, huoni kama tuko fasi, kama tuko fasi moja. Sasa Burundi sisi kuna hizo nyimbo zize nyimbo za kiasilia ndo nyimbo kabisa zetu kabisa za Burundi. Lakini kiukweli nyimbo ambazo zinafaa vizuri sana ni hizi hizi ambazo tunazoea sisi wote, mapiano, afrobeat, unasikia bolingo, rumba ya.
Kwa hiyo kumbe hatutofautiani sana, ndio maana tuko chini ya mwamvuli mmoja. Msanii gani kutoka Tanzania akija Burundi leo anawakao kujaza hata bila promo?
Msanii ambaye akikia Tanzania akajaza bila promo. Tuache unafiki kabisa, tuongee kweli, Diamond.
Wana Simba Koma Safa is everywhere. Kwa hiyo ukiipinga hiyo mzee utoboi.
Diamond kabisa, yani ni msanii ambaye kwanza alitengeneza brand yake kwanza.
Okay.
Kisha hii neno mara mingi mimi nazoea kuiongelea. Tanzania, mjivunie Diamond sana. Mjivunie Diamond sana kwa Tanzania kwa sasa imehukumu fasi nyingi sana Afrika kupitia Diamond. Diamond amefanya kolabo nyingi kubwa ambazo ni lazima upende usipopenda utafuatilia muziki wa Tanzania. Yani upende usipopenda utafuatilia muziki ya Diamond, yani ya Tanzania kupitia nani? Kupitia Diamond. So Diamond mtu ashaimba na Fally Ipupa, anaimba na Koffi, unasikia anaimba na James Derulo, anaimba na kina Nio, no, anaimba na Wariki Rossi. We ni nani utakatalia kufuatilia muziki wa Tanzania? Basi utakuwa kwa mlozi eh. Unalogaka eh.
Mlozi.
Utakuwa kwa mlozi unalogaka eh. Lakini lazima Diamond ni msanii mkubwa na anafaa vitu vingi na aishafanya vitu vingi, na sio kwa Sio kwa nani, kwa fierté, wanasema fierté mki Kiswahili, sio kwa nani, kwa sifa ya Tanzania tu, East Africa nzima pia.
Okay.
Unaona, East Africa nzima pia ni sifa yetu sisi wote kupitia nguvu ya Diamond inapatia pia heshima East Africa. Yeah. Ukiongelea East Africa, jusko nafasi unasikiaga wale wanasanii wa Nigeria hata wa Davido. Unasikia kwambia East Africa, East Africa, Diamond, Diamond. Sasa ukisema East Africa tayari ushatuongelea si wote. Maana na mimi kwa mimi niko na mimi nasikia fier, nasikia niko bien.
Upo pia.
Unaelewa eh? Yaani sifa ya Diamond inakuya kwetu sisi wote. Unaelewa? Yeah. Diamond akifika Burundi, hata afike leo na akasema iko na show kesho anajaza.
Bwana Nabii akubalikagi nyumbani, lakini kuna watu ambao inabidi tuwakubali na tuwa support. Umezungumzia watu wawili wa muhimu sana ambao wanapatikana hapa Tanzania. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia msanii Diamond Platnumz. Mimi nafanya muziki wa dance always, lazima nivutie kwangu kuna muda. Bendi au mwanamuziki gani wa muziki wa dance akifika Burundi leo naye anaweza kutikisa?
Bella, Christian Bella.
Christian Bella Obama, king of the best melody.
Yeah, Christian Bella ni msanii ambaye amefanya vitu vingi, afu iko na hiti nyingi tofauti na wasanii wengi wa hizo nani wa hizo style.
Yeah, okay.
Pia Christian Bella pia hivyo hivyo kama gisi nimeongelea kuhusu Diamond, pia Christian Bella amefanya kolabo nyingi. Amefanya kolabo na Wakenya, amefanya kolabo na ashafanya kolabo na Alikiba, anafanya kolabo na Dimpozi. Kama hiyo nyimbo yake ya mama, hiyo nyimbo imeenda sana, imeenda nzima.
Mpaka Burundi.
Yeah. Na pia unaona Bella tunayamu yeye mko ya asili ya Kikongomani. Sasa Tanzania, Burundi, Uvira na Burundi ni kama dakika 10 unakuwa umeingia Uvira. Dakika 10 unakuwa umekuwa Bujumbura. Yaani ni hiyo barabara tu ndio zamani kulikuwa barabara ile ya ngambo ya Kongo ilikuwa vibaya, lakini kwa sasa hivi wako wanailainisha. Yaani dakika 10 unakuwa uko tayari Burundi. Sasa fasi ya dakika 10 sio kama ni yani Burundi na Kongo ni kama ni wamoja.
Ni kama tulipotoka tu hapa.
Ni kama tulitoka hapa tunakuja hapa, yani ni watu wamoja. Sasa pale Burundi kuna wa Kongo pia wengi. Sasa kama Christian Bella akishuka pale kupiga show, ujue pia kutakuya Warundi, pia kutakuya wa Tanzania na kutakuya wa Kongo wengi. Ni lazima akipiga show, hata akikuja leo na akapiga show kesho, anajaza kabisa, anawapata watu wengi.
Sawa, Mr. Champagne, tumezungumza kuhusiana na solo artist. Bendi, yani kule kwenu mkikaa Bujumbura, bendi gani ya Tanzania angalau inasikika au mnaijua? Ukiachana Malaika bendi ya Christian Bella.
Ziko nyingi, ziko nyingi ambazo zinasikilika. Zinasikilika ziko nyingi. Sasa hapa nikisema wanaweza kusema huyu akasirika, huyu akasirika.
Tuanze labda Twanga, Twanga wanaijua? Basi ngoja Twanga kule ipo Twanga.
Twanga iko inasikilika.
Tukuyu.
Tukuyu nayo inasikilika. Wote wanasikilika ya.
Na concert za muziki wa dance kule kama Bongo tunajua kwenye mabaa na sehemu kama hizo tunazunguka tunajipambania, mara free interest, mara ndo mkutano, mara hivi, lakini tunajitahidi kufanya show za live na kufanya kila wiki kama unavyoona Bella mara yuko Kigamboni, mara yuko wapi wapi tunafanya. Na kule mnafanyaje show zenu hasa mnaifanya muziki wa live?
Muziki wa live kwa kwetu Burundi zinafanyiwa, lakini sio sana. Sio sana. Msanii wa Burundi ambaye akifanya show za live mara nyingi inakuwa ni Kidumu.
Okay.
Kidumu ndo anakuwa iko juu, ni msanii mkubwa kwanza.
Hivi una collab naye yule?
Hatujafanya nyimbo, lakini kuna kipindi ilitakiwa tufanye, hatukufanyikiwa kuifanya hiyo nyimbo. Lakini kutokana na swali ambalo niuliza, yeye ndo anakuwa na ile uwezo ambao anaweza katoka leo akafanya hapa, kesho iko huku, kesho yake hapa na pale. Ila wasanii wengi kuwa wanafanya hawafanyi hizo show za, hawafanyi sana za live, kuonekana sana kwenye mabendi sana. Kama tofauti na wale ambao sio master, lakini wanafanyaga karaoke kama kawaida, kama gisi fasi zote inakuaga. Lakini kwa wale mastar sana sana ni Kidumu.
Umezungumza mambo mengi, tunaelekea mwisho sasa. Lakini kabla tujafika mwisho kabisa, nataka tujue ni nini ambacho Tanzania umejifunza hasa kwenye masuala mazima ya burudani, wanamuziki wetu hapa na game yetu ya Tanzania ya muziki. Wewe umejifunza nini Tanzania?
Tanzania nimejifunza vitu vingi sana. Naenda basi kuswala juu ningeongea vya mingi nimejifunza, lakini tende kwa swali gisi niuliza.
Tanzania kwanza mnapenda vyenu. Mko na ile wanasema uzalendo. Mnapenda vitu vyenu. Kuna siku moja nilikuwa pale kwa Esha, naenda kutumia chakula. Naona mechi ilikuwa inapita. Yaani watu, unaona watu wote kabisa kama ni saa ya machi, wote wanapasha fata nini? Wanapasha fata machi. Sasa wewe peke uone kama na mcheza mpira anasikia kwanza kule kuenda cheza mechi, anaona kama huku watu wako wananifuatilia, lazima atatia nguvu. Unaelewa? Yaani kisha na music ni hivyo hivyo. Nishatembea mabaa tofauti. Nasikia kama muziki ya Tanzania inapigwa sana. Zinapigwa kabisa, yani mnapenda vitu vyenu, kisha mnawakubali wasanii wenu. Mkishawakubali wasanii wenu inakuwa ni kitu kikubwa sana ambacho niliangalia hata hapa hiyo Wasafi Fest. Naangalia ile hiyo fest ile hiyo, naona watu kibao wako wengi, ni tofauti na kwetu nyumbani. Si shushi sana kwetu, lakini naongelea kutokana na gisi washabiki zenu wana support. Kuna msanii mkubwa wa Burundi anaitwa Big Fizzo. Anafanya kazi nzuri. Anakuwaka na festival yake ambayo anafanyaga kila mwisho wa mwaka.
Kuna surprise ambayo umetoka nayo Burundi, unataka kutuambia kuhusiana na project yako ya Niko Niko. Hebu bwana unveil kidogo watu wajue bwana. Wewe hujagi bure Bongo.
Yeah. Nimekuja kufanya remix ya nyimbo yangu ya Niko Tu Remix na nimeitumika na Christian Bella. Watu wengi najua walikuwa wanasubiria remix nitafanya Rayvanny. Rayvanny pia aliniahidi akaniambia kwamba nyimbo ni nzuri anaipenda, na ni kati ya watu ambao walinisaidia kupush hiyo nyimbo. Rayvanny ni msanii mkubwa na aishafanya mambo mengi sana. Wakati alipenda nyimbo na akaiongelea vizuri, ilipush nyimbo. Kwa hiyo kabisa siwezi kuwa mnafiki au siwezi nikakosa kusema asante kwa hicho kitu amenisaidia. Na kama hiyo collab mimi naona kama haikutokea bo. Mtu unaweza kafanya collab, nyimbo yako unaweza kafanya collab kama Tetema. Tetema Rayvanny alifanya remix na wasanii wengi, alifanya na huyu, alifanya na huyu, alifanya na huyu, alifanya na huyu. Alifanya na Patora King, alifanya na ule kama ni mwingine, kama ni wapi yule, kama ni wa Turki, kama ni ule Mwarabu mwa alifanya na. Unaona, unaweza kaimba na watu wengi. Ile collab ya mimi na Rayvanny inaweza ikatokea ndio, lakini kama nilikimbilia kufanya na Bella kwanza, ni juu siku zinaenda. Nyimbo hivi inakuwa na miezi 6 sasa toka itokee. Sasa wakati Rayvanny alisema anapenda nyimbo, tunataka tuifanye remix. Inawezekana somewhere kungekuwa msanii mwingine angeipenda tufanye remix, lakini wakati Rayvanny aliongea, unaona wengine wakajificha ya. Unaelewa eh? Sasa lakini kutokana na gisi Rayvanny alikuwa yuko busy, namuelewa kazi nyingi. Iko busy na kazi nyingi, sio muda ambao mimi namtaka kumpata ndio nitampata. Unaelewa eh? Lakini namuelewa kutokana na hicho kitu. Sasa mimi gisi na mimi nakimbia na muda, kesho nataka nitoe ingine nyimbo. Nikasema basi nikamsogelea Christian Bella. Christian Bella pia ni msanii mzuri, anajua imba, ana mashabiki wengi, anafuatiliwa sana na kanielewa na akasema mdogo wangu hakuna shida, acha nikuwekee vocal. Basi mashabiki msubiri nyimbo inakuya. Niko Tu remix pamoja na Christian Bella Obama.
Bwana Dance la Bongo kama kawa. Tulikuwa na Mr Champagne, moja kati ya wanamuziki hatari sana, wa kuogopwa sana pale Burundi. Amefanikiwa kutoa kazi nyingi, kolabo za kutosha, na amekuja kwa ajili ya kutuambia yuko Tanzania kufanya remix ya Niko Tu na Christian Bella Obama, King of the Best Melody Tanzania, kutoka Malaika Music Band. Kwa hiyo raha ni kwamba tutegemee kazi nzuri, kazi nono, kazi safi kutoka kwake. Lakini pia hii ni call kwa wanamuziki wa Kitanzania, mnafanya kazi nzuri sana, zinaenda, lakini hamjishughulishi kufanya remix. Unaona kama Diamond pamoja na Kofi Charles Olomide walivyofanya ile remix iliwapeleka mbali sana. Kwa hiyo na nyie tuanze kuangalia namna ya kuwatumia vizuri wanamuziki wetu wa nyumbani, kwa sababu sio mtu mpaka atoke Burundi aje kujua thamani ya Christian Bella, atoke Kongo aje kujua thamani ya Diamond Platnumz. Sisi wenyewe tutengeneze mazingira, kesho tuone remix kati ya Twanga Pepeta na Diamond Platnumz, Tukuyu Sound na Rayvanny, Town Classic na Ali Kiba, na Harmonize na nani wote kwa pamoja, kwa sababu raha ni kwamba tunataka kupush game yetu ifike mbali, na uzuri ukifanya remix na mtu ambaye anafanya muziki tofauti au miondoko tofauti inaleta test ya kuongeza wafuatiliaji wako, kwa sababu yule ana watu wake na wewe utakuwa na watu wako. Niseme tu Golden Journalist ya Solo Sankara, sura ya TV sauti ya redio, mtoto mdogo mwenye bahati zake, boss nisiye na mikosi. Mpaka wakati mwingine, chao chao.